Yes, ya mjambo tena kwenu nyote wandugu wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Kwetu TV, nyote kwa ujumla ambao mnaendelea kuwa nasi ndani ya taarifa zetu mbichi za kila siku na kila wakati. Tunawasalimia wale ambao wako Marekani, Ulaya na Afrika, salamu zetu ziwafikie kabisa, na tunawatakia tena siku njema ya leo, vendredi le 2 janvier 2026, tukiwakaribisha kwa mara nyingine ndani ya habari zetu mbichi za siku ya leo. Kama kawaida tumewaletea habari kuhusu hali ya usalama mashariki mwa nchi ya Kongo pamoja na taarifa mbalimbali tena tofauti zinazosemekana nchini Kongo. Taarifa zetu mbichi ambazo tumewaletea tutawapeleka kwenye shamba la vita ndani ya maeneo tofauti, tuwaambie hali halisi. Maeneo ya Rutshuru mapigano ni makali ndani ya Bukombo. Pande mwingine mu territoire ya Masisi mapigano makali yalizuka upya kati ya waasi wa AFC M23 pamoja na wazalendo. Tutawapeleka moja kwa moja ndani ya mji wa Goma kwenye kulikuwa kukiandaliwa maandamano siku ya leo. Vijana wengi walikamatwa na waasi wa AFC M23 ili kupinga maandamano hayo. Taarifa ambazo tumewaletea ni mbichi kama kawaida. Unayoifuata ni Kwetu TV, ni channel inayokuletea taarifa za kweli tena za kuaminika na zenye uhakika kutoka mashariki mwa nchi ya Kongo. Tunawasihi kusubscribe, yani kujiabone, mu comment na mulike, muzisambaze habari hizi kwa walio wengi ziwafikie. Muendelee kujiunga nasi na chaîne yetu ya WhatsApp ili kukuwa napata habari zetu zote kwa wakati. Mujiunge nasi kupitia linki ambayo iko pale mu description. Gusa pale kwenye titre utapata linki yetu na pale utajiunga kabisa na chaîne yetu, utakuwa napata habari zetu zote kwa wakati. Bila kukawia, tufungue ukurasa wetu wa habari ambapo taarifa zetu mbichi tutazianzia mjini Goma kwenye vijana wengi walikamatwa. Miongoni wa vijana waliokamatwa wanashutumiwa kuwa wanatumikana na wale Gen Z, wale vijana ambao walikuwa wameandaa maandamano siku ya leo mjini Goma. Kinachoendelea mjini Goma ni kwamba hakuna maandamano ambayo yalifanyika hapo baada ya Gen Z, wale vijana wa Generation Z ambao walikuwa wameandaa maandamano. Meya wa mji wa Goma alikuwa amekataa hayo, akasema ya kwamba hakuna maandamano yote ambayo yatafanyika siku ya jana. Vijana wengi walikamatwa ambao walikuwa wakishirikiana na wale ambao wataandamana. Mufuate video hiyo mupate kufahamu ni vipi vijana walikamatwa.
À Goma, nous alertons la communauté nationale qu'internationale. L'M23 vient d'arrêter au moins 70 à 80 jeunes. Ces jeunes sont soupçonnés d'être en contact avec les personnes qu'ils qualifient que ce sont les organisateurs de la manifestation. Avoir le numéro de quelqu'un qui est en train de communiquer sur les manifestations ne fait pas de lui complice de ces derniers. S'il vous plaît, libérez les innocents. À partir de 18h, nous venons d'enregistrer au moins 70 à 80 jeunes qui sont déjà aux arrêts. Plusieurs personnes continuent d'être arrêtées. Le simple fait parce que tu parles avec celui-ci, on t'a vu qui a commenté comme ça, on t'arrête. M23, vous allez arrêter plusieurs innocents. Libérez les gens, s'il vous plaît. Vous venez d'arrêter les jeunes innocents qui n'ont rien à voir avec la manifestation de demain. Donc vous allez aussi aller arrêter mon grand-père parce qu'il a mon numéro. Donc vous allez aussi aller arrêter mes voisins parce qu'ils ont mon numéro. S'il vous plaît, libérez les innocents.
Nadhani kwamba video hiyo mmeifuata. Hapo ni mjini Goma, wakati vijana wa Generation ya Gen Z walikuwa wakiandaa maandamano, meya wa mji wa Goma alikataa hayo, na ili kuzuia maandamano hayo AFC M23 ilianza kuwakamata vijana wengi ambao wanashutumu kuwa walikuwa wakiandaa maandamano hayo. Maandamano ambayo yaliandaliwa na Gen Z mjini Goma siku ya leo ni maandamano yanayolenga kuwapinga waasi wa AFC M23 ndani ya maeneo wanayoyaongoza mkiwemo mjini Goma na maeneo yote tofauti ambayo wanayakalia mashariki mwa nchi ya Kongo. Maandamano hayo yalikuwa yameandaliwa na Gen Z kama nilivyowaambia kutokana na jinsi AFC M23 ilipinga hayo, iliwakamata vijana wengi ikisema kwamba maandamano hayo hayatafanyika mjini Goma. Hali kwa sasa mjini Goma kazi zinaendelea kufanyika kama kawaida. Maandamano hayo walishayazuia. Maandamano hayo waliyazuia kwa sababu Walifanyishaka maandamano wakalazimisha population kuandamana wakiwaunga mkono. Maandamano sasa hayo ya leo yalikuwa ya kutowaunga mkono, wakiomba kuondolewa kwao ndani ya maeneo tofauti. Ndio maana waliyazuia maandamano hayo yasifanyike ili ulimwengu usione réalité ambayo iko pale tofauti na jinsi wao walikuwa wamepanga. Maandamano walio agiza population kuandamana, walikuwa wamewapa ordre ya kuandamana wakiunga mkono, mais réalité population waunge mkono. Siku ya leo walikuwa wameandaa sasa maandamano yao ya kutowaunga mkono, mais wakaannuler hayo maandamano kwa sababu population wanaongozwa nao hawana lingine la kufanya, kwa sababu wakafanya maandamano hayo na waasi hao waisha yaannuler, mnasikia kwamba iko hatari ku population. Ndio maana maandamano ya kufanyika mjini Goma wakati siku ya leo kuna maandamano ambayo walikuwa wameandaa. Habari zetu zinaendelea, nimewaletea taarifa mbichi kabisa na waomba wakati wenu tu ili mupate kujua hali halisi mashariki mwa nchi ya Kongo. Ndani ya teritwari ya Masisi, mapigano makali kati ya AFC M23 na wazalendo yalizuka upya karibu na Katoi. Mapigano yalianza tena siku ya leo le 2 janvier 2026 katika eneo la Masisi ndani ya Nord Kivu. Mapigano haya yanawakutanisha wapiganaji wa AFC M23 dhidi ya wanajeshi wa wazalendo wanaoshirikiana na jeshi la Kongo. Tangu asubuhi ya leo, milio mikubwa na midogo ya silaha inaripotiwa huko Kasenyi katika eneo la Katoi, zaidi ya kilomita saa magharibi mwa jiji la Goma. Vyanzo vyetu kutoka hapo vinasema kwamba hali si nzuri, mapigano yanafanyika kati ya M23 na wazalendo huko Kasenyi. M23 inataka kuteka tena kituo cha Katoi kilichopo kilomita 7 kutoka eneo la mapigano, alisema Bazungu Zake ambaye tuliongea naye kutoka hapo. Kama ukumbusho, wiki iliyopita wakati wa mashambulizi, wanajeshi wa wazalendo wanaoshirikiana na jeshi la Kongo waliteka tena mji wa Katoi, mji mkuu wa eneo la Katoi, baada ya mapigano mafupi. Mashambulizi haya ya muungano yalisababisha kuhamishwa kwa wakaaji wengi kwenda maeneo mengine yaliyoonekana kuwa salama zaidi na M23, hasa Kibabi na maeneo yanayoizunguka. Kuanzia saa za asubuhi ya leo mpaka kwa sasa mapigano yanaendelea kati ya pande mbili. Waasi wa AFC M23 baada ya kupoteza mwingine wa Katoi walirejea kushambulia wazalendo na FARDC wakitaka wakamate mwingine huyo. FARDC na wazalendo wangali mkatoi wanawapiganisha waasi wa AFC M23 ngambo za Kasenyi kule kwenye walitokea mseti kilometre ili washukie mweneo ya Katoi. Upande mwingine tuwapeleke ndani ya Rutshuru. Rutshuru mapigano ni makali kati ya wazalendo na waasi wa AFC M23. Mapigano mapya yalizuka kati ya wazalendo na wazalendo CMC pamoja na jeshi la FDLR huko Bukombo. Mapigano makali yalianza asubuhi ya leo mapema. Waasi wa AFC M23 na wazalendo CMC, FDP na FDLR wanapigania katika vijiji kadhaa vya kundi la Bukombo, hapo ni ndani ya uchifu wa Bwito, eneo la Rutshuru. Kulingana na vyanzo vya ndani vilivyoomba kutotajwa majina, mapigano haya yalianza kwanza jana katika kijiji cha Sisa katika eneo maarufu la Karambi kabla ya kuenea kuelekea Mudugudu ambapo baadhi ya wakazi walikimbilia kituo cha Bukombo. Mapigano yanaendelea Burambira na Kanyati, ngome za kihistoria za FDLR. Huu ni uvamizi wa kwanza wa AFC M23 katika vijiji hivi vilivyoko kilomita chache kutoka Katiru na GTN. Wakati mapigano yanaendelea, Nyanzale, GTN na Katiru zina wahifadhi maelfu ya watu waliokimbia makazi yao. Maeneo hayo yote ambayo yalikuwa attaqué na AFC M23 yanayokuwa chini ya udhibiti ya wazalendo CMC na FDLR, mpaka kwa sasa mapigano makali yanaendelea kusikika huko. Hali inaendelea kukua mbaya kwa population ambao wanaendelea kukimbia vijiji vyao tofauti kutokana na mapigano hayo makali. Ni siku ya pili mfululizo na mapigano yanaendelea huko mu territoire ya Rutshuru ndani ya Bukombo. AFC M23 iko nashambulia wazalendo, iko mwatake donko zidi ya wazalendo CMC pamoja na kundi la FDLR. Tuendelee na habari zetu mbichi. Zaidi ya wakimbizi sensa wa Kongo waliokaribishwa Rumonge tayari wamerudi nyumbani kwa hiari, wakiamini kwamba usalama umerejea katika vijiji vyao vya asili. Kulingana na asasi za kiraia huko Baraka, wakimbizi hao wanapanda mitumbwi na gharama zao wenyewe ili kurudi katika maeneo yao. Wengi wa Wakongo hao wanatoka Baraka na maeneo mengine katika sekta ya Tanganyika katika eneo la Fizi na pia kutoka jiji la Uvira. Wakati huo huo, wakimbizi wa Kongo kutoka maeneo fulani katika eneo la Fizi katika jimbo la Kivu Kusini wanaendelea kuwasili Rumonge. Wale waliofika mwanzoni mwa wiki hii wanatoka katika maeneo ya Mboko na Kenya katika eneo la Tanganyika, eneo la Fizi. Mtu aliyekimbia makazi yake alituambia hayo siku ya leo. Wilaya ya Rumonge imekuwa ikiwahifadhi wakimbizi wa Kongo tangu le 11 Desemba 2025, kipindi ambacho takribani wakimbizi 30,000 wamesajiliwa. Wengi wa wakimbizi hawa wamehamishwa kwenye kambi zilizoko katika jimbo la Buhumuza kulingana na utawala wa manispaa ya Rumonge. Hawa ni wakimbizi kutoka Burundi ambao wako wanarejea nchini Kongo, wakiamini ya kwamba kwa sasa hali ni ya utulivu, wako wanarejea wengi kuelekea maeneo ya Fizi na Baraka. Habari zetu zinaendelea. Siku ya jana jioni saa za saa 3 ADF iliwashambulia wakaaji wa maeneo ya Katanga pamoja na Maendeleo. Vijiji hivyo ambavyo vilishambuliwa vinapatikana mu sektere ya Bapere ndani ya territoire ya Lubero. Wakati wa mashambulizi hayo, ADF iliwaua watu wengi mkiwemo hata wanajeshi wawili wa FARDC ambao walipoteza maisha yao. Vyanzo vyetu kutoka hapo vinasema kwamba saa za saa 3 wanajeshi wa ADF waliatakia maeneo hayo wakaanza kuwaua population na kuiba mali za wakaaji, na kwa sasa kunaripotiwa vifo zaidi ya 30 personnes, wote walipoteza maisha yao wakati wa atake ya ADF. ADF, kundi hili lenye silaha ambalo linaendelea kufanyia kazi mu maeneo ya Ituri, Lubero na Beni, naendelea kuwaua population mchana na usiku. Vyanzo vyetu kutoka hapo vinasema kwamba waasi hao walikuja na wanalenga population, haikukuwa atake zidi ya position za FARDC au jeshi la Uganda, bali waliatake population wakapie na kuwaua population, ambapo zaidi ya vifo 30 vinaripotiwa hapo. ADF ni kundi la hatari kwa sasa lenye silaha mashariki mwa nchi ya Kongo ambalo gouvernement ya Kongo ama FARDC inapaswa kukamata maamuzi ya hali ya juu ili kulipiganisha na kuwazuia kuendelea kufanya mauaji hayo makali wanayoyafanya dhidi ya population. Tuendelee na habari zetu. Siku ya leo FARDC, jeshi la Kongo, lilitoa kumbukumbu zake dhidi ya Generale Mamadou Ndala Mustafa, huyu ambaye ni hero wa nchi ya Kongo baada ya kushinda vita vya waasi wa AFC M23 mwaka wa 2012. Huyu kuendelea kuishi aliuawa wakati alikuwa ndani ya safari huko ni Beni, ni ndani ya Beni kwenye aliuawa. Huyu Mamadou Ndala Mustafa, siku ya leo FARDC inatoa kumbukumbu zake na kumkumbuka kama hero wa nchi ya Kongo ambaye alifanyaka kila kinachowezekana ili kupigania nchi ya Kongo, kupigania uadilifu wa Kongo na kupigania Kongo yote kwa ujumla. Mamadou Ndala, kwa wale ambao wanamjua wanakumbuka kwamba alifanyaka kazi kubwa ya kuwapiganisha waasi wa AFC M23 mwaka wa 2012 wakati walikuwaka muvita ndani ya siku hizo, walipiganaka wakakamata maeneo tofauti na hata tena mji wa Goma wakaufika ndani. General Mamadou Ndala fanyaka kazi kubwa akawapiga na kuwafukuza nchini Kongo. Yule ni hero wa Kongo kabisa. Leo sasa kwa siku ya kifo chake General Mamadou, FARDC ilitoa kumbukumbu zake dhidi ya huyu General Mamadou.
Habari zetu zinaendelea ndani ya Sud Kivu mu territoire ya Fizi huko mo plateau ya Minembwe. Twirwaneho ilikuja kutangaza ya kwamba wanajeshi wa Burundi wanapaswa kuondoka nchini Kongo kupitia njia za kivita ama njia za maongezi. Twirwaneho siku ya leo kupitia yule kolonele wao Sematama alisema ya kwamba jeshi la Burundi linapaswa kuondoka ndani ya maeneo ya Kongo huko mo plateau de Fizi kwenye wanaungana na wazalendo na FARDC kupiganisha wanajeshi wawasi au AFC M23 Twirwaneho Red Tabara na wengine, kisema kwamba hao wanajeshi wa Burundi wawataki. Kitu ambacho wanataka ni wanajeshi hao waondoke, watoke nchini Kongo warejee ndani ya nchi ya Burundi, na alisema kwamba watatumikisha nguvu zote zinazohitajika. Wanajeshi wa Burundi wanapaswa kuondoka nchini Kongo kupitia njia ya kivita ama njia ya amani. Alisema hayo siku ya leo akisema ya kwamba wanajeshi wa Burundi wanaopigana na Twirwaneho na AFC M23 nchini Kongo wanaendelea kusaidia arme ya Kongo muvita, ila wao mgogoro unaoendelea au wahusu. Wanasema kwamba wanajeshi hao wanapaswa waondoke kupitia kila nguvu zinazohitajika, na kukumbusha kwamba haya wameyatangaza baada ya renfort ya 3 bataillons za RDF huko Uvira, na ile sasa ni strategia ambayo wanataka waitumikishe RDF waingie muvita wapigane na jeshi la Burundi na FARDC na wazalendo huko wakijiita Twirwaneho. Kitu ambacho arme ya Kongo inapaswa kukifahamu ni ya kwamba ayo inapaswa kudefendre maeneo yake. Hakuna wale ambao watatoka pembeni ili kuwapigania kama wao kabisa wenye nchi. Hata Burundi kuwasaidia ndio inawasaidia kama nchi rafiki, walishaka sinyia makubaliano tofauti me haiko wenye nchi wao wakashindwa, wako na nchi yao ambayo wataelekea ndani wabakie kule wakiwa wenye nchi me Kongo kabisa kushindwa, watakuwa wakimbizi muzile nchi zingine. Ndio maana arme ya Kongo maamuzi ni yake ili kuzuia kabisa vita hivi vinavyoendelea mashariki mwa nchi ya Kongo. Gouvernement ya Kongo inapaswa kuvizuia njia tofauti, iwe njia ya vita au njia ya makubaliano, kile ambacho kitawezekana wanapaswa kufanya hicho, me vita vinaisha. Asante ndugu zangu, hizo ndizo habari mbichi ambazo nilikuwa nimewaletea. Na washukuru sana na waomba kuendelea kusubscribe, yani kujiabone, mcomment na mzilike habari hizi ziwafikie wengi. Merci beaucoup.